Wewe sukari ya warembo, sina kuuliza. Eh? Hapo umekuja kufanya nini au umekuja kwa nani? Kwa sababu mimi nimekusikiliza vizuri tu. Eh? Umetamka mwenyewe ukaona umemaliza. Eh? Ukafurahisha jamii huko. Eh? Ili usikose wachumba. Eh? Ukawa unaongea pale, oh, huna mke, sijui na nini. Eh, upo single, sijui nini. Haya baba, sasa umekuja hapa kufanya nini bwana single? Eh? Handsome wao, sukari ya warembo, mfalme wa freestyle. Hapo umekuja kufanya nini sasa? Umekuwa bubu tena? Hivi si ni wewe ulikuwa paka unatukanana na yule mtangazaji, sijui nani yule. Eh? Ulikuwa paka unatukana naye, unamjibu kwa kujisikia, sijui ulikuwa unajikuta nani. Yaani wangejua mtu mwenyewe ndivyo ulivyo, kama ulivyo pale ndio ulivyo vile. Yaani upo kama hivyo hivyo. Huna kingine unachokimiliki zaidi ya hapo ulipo. Eh? Sasa nakuuliza umekuwa bubu tena? Eh? Jibu swali au mpaka nimuite yule mtangazaji ndo akuulize swali ndo wewe unajibu tena kwa jeuri. Eh? Nimekuuliza swali baba. Hapo umekuja kwa nani? Wewe si upo single wewe? Eh? Si msanii wewe ni maarufu na trendi. Hapo umekuja kwa nani?
Hii, yani mama Kalunde. Yani wewe bana, baadaye uniulize kwamba una njaa wangu. Nimekupikia kaugali nenda kule. Nimekuandalia pale ule kaugali kidogo kaze kaze tumbo. Maana ulikotoka huko ni mbali, halafu umetoka kwa mguu huko. Ujui nimekutana na manini, nimekoswakoswa na nini, nimeponea chupu chupu huko njiani na kucha. Si unajua mimi tena nani mtu maarufu, sasa mtu maarufu tena. Bado tu naanza kuniambia umekuja wapi? Si nyumbani kwetu au unataka niende wapi?
Nini baba Kalunde? Umesemaje? Kwamba umeponea chupuchupu, umekosokosa na nini huko? Eh? Sasa hivi wewe baba Kalunde, hivi mimi unanionaje? Kwamba mimi hamnazo? Eh? Kwamba yani hicho Kiswahili chako na kuongeaji wako ni kwamba nakujua leo. Eh? Wewe umejitamba huko kwamba upo single, sijui mpaka na maskini wa Mungu mpaka media ya watu ukawa unawatukana. Kwamba sijui wewe ndio unawatrendisha, sijui kuna mtu mpaka kidogo akulambe miguu, sijui kisa eti anakutaka uende. Eh? Yaani unajua mpaka nimeshangaa. Hivi wewe ndio akusema hivyo kweli baba Kalunde? Eh? Na hapo umekuja unataka ugali, ugali utake wapi? Eh? Wewe si ni superstar, superstar anakula ugali kweli?
Hii, sasa mama Kalunde, kama tu yule msanii yule maarufu yule nani Michael Jackson sijui. Yule alikuwa anakula ugali tena ugali na mlenda kabisa. Na alikuwa anasifia kabisa kwamba ni chakula kizuri tu ni asili. Sasa unanishangaa mimi. Mama Kalunde bwana, Michael Jackson mwenyewe alikuwa anakula mlenda nani ugali kabisa yule na mlenda.
Wewe baba Kalunde unaacha na uongo. Michael Jackson wa wapi? Eh, wa wapi? Wa Shinyanga kule eti. Simiyu. Eh, Michael Jackson wako huyo, si ndio? Eh? Wewe baba Kalunde unaacha uongo wewe. Wewe.
Oya dingile ye. Mbona kama vile au manesi manini kama vile umetususia fulani hivi dingile, uone kama ndo mahulu hapa machansi yenyewe hapa dingile. Tufanye yetu dingile hapa kama kufanya yetu tufanye mapekeche kabisa, kama kulanduka tulanduke dingile, si unaona yenyewe utawala kama wote. Yani kama vile wametupisha fulani, wametuachia masekunde nini hapa dingile, tufanye yetu dingile, au unaonaje? Hapo jemedali mimi mwenyewe nimeona kama vile tumesusiwa hivi mtumbwi dingile tu control wenyewe. Sasa tunaelewa wenyewe ndio hapa tushikilia jeshi hapa dingile. Hapa cha msingi tufanyeje hapa tulanduke dingile, tunajua mambo yetu yale. Huu ndio utawala wenyewe ni kujiachia hapa, tunafanya lolote dingile, afu ikiwezekana hata hapa kulanduka tulanduke muda si mrefu tu hapa dingile, wakishatimba hapa tutakiwa tulanduke mapema dingile.
Oya nyie. Hivi nyinyi mavipara wawili nyinyi vichwa kama matikiti. Hivi kulanduka kulanduka ndo nini? Mnaongea kama mnarudi nyuma, sijui mtumbwi umefanyeje? Yaani siuelewi. Hivi nyinyi kweli mna akili kweli? Unajua sisi sawa tumefyatuka, lakini nyinyi yani zimetoroka yani. Unaona? Yaani akili sisi zimefyatuka ila nyinyi zimetoroka. Yaani nyinyi mstari wenu si wa kurukwa na akili. Hivi nyinyi mlizaliwa mlichimbwa? Mkuchimbwa kweli nyinyi?
Alafu mdogo wetu nimekusoma toka zamani, mdogo wetu unachonga sana, afu design fulani hivi unataka zoluba dingile. Yani mimi nisikufiche tu dingile. Yani wewe pima yote dingile, usije kapima hivi vichwa dingile, hivi vichwa hata kama zimetoroka yani uko sahihi yani. Dingile nyinyi mmefyatuka, si zimetoroka yani chunga sana sije tukakuvamia hapo dingile, tukukatekate dingile, tukugeuze mboga. Unanielewa?
Na hicho kichwa chako kama ubuyu Dingilei. Tena ujiangalie sana mdomo wako Dingilei, si hata tuelewi, si watu wengine Dingilei.
Hii kondo mkwala uwe. Yaani kila kitu dingilei dingilei. Si mnaongeaje? Hiyo dingilei mmeitoa wapi? Hii afu unajua nyinyi mnaharibu lugha yetu eti. Hiti dingilei sijui pima sijui nipime nini mimi na mzani hapa wiwi. Hivi sijui mwone anavyoongea nyie. Yaani eti mtanikatakata sijui niwe mboga. Hii hivi nyinyi mkoje nyie? Kwa mnakula watu? Hii haya bwana, haya majamaa. Dingilei dingilei dingilei. Alafu toka niwaonege nyinyi mna vipara tu. Nywele hazioti. Ziliendaga wapi?
Alafu sio tu hata kama ni kwamba naita kwamba msikiepo. Yaani ni kwamba siku zote, yani nikiwa naitepo kwa mfano huyu Kalunde, lazima utakuta mmeweka makomo yenu hapa. Mlikuwa mnaongeepo nini? He? Yaani kila siku nyinyi ukikuta ukiita ile alisikii, ukija kukuta unayakutepo yamerundikemo hapa. Sasa mmejirundika hivi, mlikuwa mnafanyepo nini au mna discuss nini? Maana vitu vya msingi vipo, ila mmewekeza tu makomo yenu hapa. Aya, ni nini mtakuwa mnafanyepo hapa? Yaani unavyoangaza komwe utafikiri ni dishi linatafuta mawimbi ya chaneli. Eh? Nimekuuliza hapo swali la kawaida tu na unashindwa kujibu tu na komwe lako. Asa hasa wewe. Haya, nilipokuwa nafanyapo kazi kule nikaa na kuitepo. Haya, nimekuja hapa unasema oh, ulikuwa unisikiepo. Ni nini cha msingi ambacho ulikuwa unakifanyapo wewe mpaka ukawepo bize kunisikiepo na masikio yako yakiwa yamefungashiwa sijui nini? Nataka unijipepo wewe. Ni nini cha msingi ulikuwa unafanyapo? Hii, sasa Dr. Mkuria, ina maana sasa yani ni kama vile unanikamia, yani unauliza swali ni kama yani unanibananisha fulani hivi, unataka nijichanganye. Sijui sasa kwa mfano mimi nilikuwepo, nilikuwa na nani? Wakati na nani ndo nikatoka kule nikaja hapa kwa huyu nani kuuliza nani. Sasa wakati natafuta hiyo nani ndo na wewe ukanani ukaja hapa ndo ukawa unaniuliza kuhusu sijui nani, ndo hivyo. Hivi wewe, hivi kichwani kwako zina chaji eh? Ulioyaongea hapo unayaelewa au na wewe umeyaropoka tu? Unajua ulichokiongea hapo hapo eh? Labda na wewe mwenzake huenda umemuelewepo. Hivi umemsikia alichokisema hapo eh? Umemsikia vizuri kabisa eh? Inawezekana labda mimi yaona roho mbaya na kunjapo sura kama mnavyosema, sijui na kunja sura sijui inaonekana na ubongo umekunjana sijui na roho yangu imekunjamana hivi hivi. Haya, labda wewe niambie shoga wake sasa, shoga mwenzake. Hivi ni nini hapo amechongea hapo hapo ambacho cha msingi cha kueleweka, cha mtu kabisa timamu aliyesomea afya? Nikaongea hapo nini hapo? Ih, kwa kweli mimi mwenyewe kanipiga chenga kwa kweli. Sijajua hata kaongea nini. Yaani nani. Ih, sijaelewa kwa kweli.